Bwana, wakati dirisha dogo la usajili likisubiriwa kwa hamu sana bwana, tetesi zimeanza mapema sana. Tunafahamu dirisha dogo la usajili litakuwa mwezi wa 12 katikati kuelekea mwezi wa kwanza. Kwa hiyo vilabu vitapata nafasi ya kuweza kusajili, lakini joto kubwa ni kwa upande wa vilabu vya Simba na Yanga kuhusiana na baadhi ya tetesi za usajili kuelekea kwenye dirisha hilo dogo. Vimeanza kuzungumzwa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanazungumzwa huenda wakatimbukia ndani ya vilabu hivyo. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga kuna tetesi nyingi sana za baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa sasa Yanga tunajua wako chini ya kocha mpya Sead Ramovic Mjerumani ambaye amejiunga na klabu hiyo baada ya Yanga kuachana na Gamondi Miguel Profesa. Sasa kwenye tetesi za usajili bwana, tunaambiwa kwamba beki wa boli Abdalla Saidi Lasso ni Yanga deal done. Kinachosubiriwa ni dirisha kufunguliwa tu. KMC na Yanga wamefanya biashara. Unaambiwa hapa Lasso amesaini mkataba wa miaka 2. Bwana Lasso ni moja kati ya wachezaji ambao hata kabla hajatua ndani ya klabu ya KMC akitokea kule visiwani Zanzibar, Yanga pia walihusishwa kwenye lile dirisha kubwa la usajili, lakini KMC ndio waliweza kufanikisha dili hilo. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba walihusishwa pia kuhusishwa na kumhitaji Abdalla Saidi Lasso. Kwa hiyo kwa sasa taarifa zinazungumza kwamba Yanga wanahusishwa na kumalizana na Lasso, na unaambiwa ni dirisha tu dogo la usajili kufunguliwa kwa sababu kila kitu kiko sawa. Yanga na klabu ya KMC wameshakwisha kufanya biashara. Lakini taarifa nyingine ndani ya klabu ya Yanga ni kumuhusu Lameck Lawi. Bwana Lameck Lawi bwana anahusishwa kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu dirisha kubwa la usajili lililopita wekundu wa Msimbazi Simba walitangaza kumsajili na wakamtambulisha kupitia kwenye vyanzo vyao vya habari, lakini mwisho wa siku tulikuja kuona Lameck Lawi hajajiunga na timu ya Simba. Simba wakati wanakwenda Misri kwenye pre-season, wengi walitegemea Lameck Lawi angeweza kujiunga na klabu yake mpya ya Simba, lakini baada ya hapo tuliona taarifa za Lameck Lawi kwenda majaribio Denmark, Ubelgiji huko, lakini baada ya majaribio kushindikana alirudi nchini na kujiunga na klabu yake ya Coastal Union. Moja kati ya sakata ambalo mpaka sasa hatujajua mustakabali wake ukoje, kwamba pengine Simba waliachana na Lameck Lawi ama Coastal Union walifanya makubaliano na Simba, Simba wakarudishiwa fedha. Mpaka leo hatufahamu mustakabali mzima wa Lameck Lawi kuhusiana na sakata hilo, na tuliona kesi ikipelekwa kwenye kamati ya hadhi za wachezaji, lakini mpaka sasa hatufahamu nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa Lameck Lawi anahusishwa kujiunga na Yanga kwenye dirisha dogo la usajili. Moja kati ya taarifa ambayo hata mimi pia imenishtua kuona Lameck Lawi anahusishwa, lakini wakati sakata lake na wekundu wa Msimbazi Simba mpaka leo hatujui limeishia wapi. Kwa hiyo taarifa nyingine ambayo inaihusu klabu ya Yanga kuhusiana na tetesi za usajili kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili ni Lameck Lawi kuhusishwa ndani ya klabu hiyo, na tumeona baadhi ya magazeti pia akiandika taarifa hiyo, na moja ya gazeti ambalo liliandika taarifa hiyo ni gazeti la Mwanasports la tarehe ngapi liliandika gazeti hili? Gazeti la Mwanasports la tarehe nikijaribu la tarehe 15 2024 liliandika taarifa za Yanga kuhusishwa na Lameck Lawi, na ukitazama hapo unaweza ukaona sababu hizi Yanga yatua kwa Lawi, ndicho ambacho gazeti limeandika kupitia kwenye ukurasa wao wa mbele. Kwa hiyo Yanga wanahusishwa pia na Lameck Lawi. Taarifa nyingine ukiachana na Lameck Lawi, bwana Jonathan Sowah, moja kati ya wachezaji ambao walihusishwa kwa karibu sana na Yanga na wengi walifikiri kwamba kwenye dirisha kubwa la usajili Sowah atajiunga na klabu ya Yanga, lakini baadaye ikawa ikashindikana kwa sababu ambazo zilitajwa kwamba timu ambayo ilikuwa inamiliki Sowah huko Libya ambayo Sowah alijiunga nayo, kuna vitu ambavyo havikuwa sawa na ndio maana ilishindikana Sowah kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Sasa taarifa ni kwamba mshambuliaji raia wa Ghana Jonathan Sowah mwenye umri wa miaka 24 akitokea klabu ya Al Nassr ya Libya. Kwa sasa unaambiwa yuko nchini Dar es Salaam na tayari ameshakamilisha taratibu za usajili wa klabu yake mpya ambayo ni X ambayo haijatajwa, ambayo ataanza kuitumikia baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa Desemba 15. Bwana, kwa hiyo taarifa zinazungumza kwamba Sowah yuko nchini na tayari ameshakwisha kukamilisha usajili na klabu yake mpya. Ni klabu gani hiyo? Tetesi zinaihusisha Yanga kutokana na zile tetesi ambazo mwanzo Sowah alikuwa anahusishwa nazo ndani ya klabu ya Yanga. Bwana Sowah alianza kuonekana kwenye ile michuano ya msimu uliopita, Yanga wakati wako kwenye kundi moja na Medeama, wakati Yanga walikuwa kwenye kundi moja na Medeama, lakini pia CR Belouizdad pamoja na Al Ahly kutoka nchini Misri, na Yanga kuweza kufuzu hatua ya robo finali ambapo waliweza kutolewa na Mamelodi. Tuliona moto wa Jonathan Sowah kwenye mechi ambayo ilipigwa huko Ghana, mechi ambayo Yanga walitoa sare, na Sowah akiwa ni miongoni mwa watu ambao walifunga goli kwa penati, moja kati ya washambuliaji ambao walivutiwa na Yanga kutokana na kiwango chake alichokionyesha. Kwa hiyo baada ya hapo tetesi zilianza kuzungumzwa, na wakati Medeama anarudiana na Yanga Dar es Salaam, na Medeama kukubali kichapo cha goli 3, tuliona baadhi ya mashabiki wa Yanga wakiimba jina Sowah Sowah Sowah, wakiwa wanatamani ajiunge na klabu hiyo. Sasa taarifa ni kwamba ama tetesi zinazungumza kwamba Jonathan Sowah yuko nchini na tena ameshakwisha kukamilisha usajili na moja ya klabu nchini Tanzania, lakini tetesi zikihusisha klabu ya Yanga kumaliza na Jonathan Sowah, moja kati ya wachezaji ambao yeye pia alizungumza kuhusiana na taarifa za kuhitajika na klabu ya Yanga, na yeye akasema kama Yanga wataafikiana na klabu yake ambayo inamiliki, basi kwa wakati huo Medeama, basi biashara itafanyika. Kwa hiyo Jonathan Sowah pia ni moja kati ya majina ambayo yanahusishwa ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linataraji kufunguliwa Desemba 15. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kinaweza kutokea baada ya taarifa hizo za Jonathan Sowah kuhusishwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tetesi ni nyingi, lakini taarifa nyingine ni hiyo ya Lameck Lawi kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Uongozi wa Yanga tayari umeanza mazungumzo na uongozi wa Coastal Union ili kupata saini ya beki Lameck Lawi. Unaambiwa kuelekea dirisha dogo la usajili, uongozi wa Yanga tayari umeanza mazungumzo na klabu ya Coastal Union. Option ya pili, mambo yakienda ndivyo sivyo kwa Lawi, uamuzi utakuwa ni wa kumrejesha kikosini dirisha kubwa la usajili Kinda Shaibu Mtita ambaye anakipiga kwa mkopo wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Wakiso Giants ya nchini Uganda. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo inamhusu Lameck Lawi ambaye anahusishwa kujiunga ndani ya klabu ya Yanga, lakini kama itashindikana basi atarudishwa Shaibu Mtita ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Wakiso Giants ya huko nchini Uganda. Kwa hiyo taarifa iko hivyo. Tetesi ni nyingi, lakini hizi ni baadhi ya tetesi ambazo zinahusisha klabu ya Yanga na baadhi ya wachezaji akiwemo Lameck Lawi, lakini Abdalla Saidi Lasso, lakini pia Jonathan Sowah, mmoja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa na klabu ya Yanga. Kwa tusubiri na kuona dirisha itakapofunguliwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.